Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Julai 31 siku ya Alhamisi ya asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema udanganyifu ujazaji fomu za afya shuleni, ofisi sasa tishio. Udanganyifu ujazaji fomu za afya shuleni, ofisini sasa ni tishio. Lakini vicheko vilio ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Vicheko vilio ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini Lissu acharuka tena kesi kucheleweshwa. Lissu acharuka tena kesi kuchelewesha. Lakini Samia, ndoto yetu ni kiuchumi inatimia. Huyu ni Rais Samia asema ndoto yetu kiuchumi inatimia. Lakini polisi watano kizimbani Dar es Salaam kwa tuhuma za kugushi. Polisi watano kizimbani Dar es Salaam kwa tuhuma za kugushi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa mbele. Lakini habari kubwa ni vicheko vilio ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi, ndio inachukua nafasi kubwa kwa asubuhi ya leo. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Habari Leo lenye linaandika Gwajima aagiza uchunguzi moto ulioteketeza watoto watano. Huyu ni waziri Gwajima aagiza uchunguzi moto ulioteketeza watoto watano. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini Chauma yaita wenye nia kugombea urais. Chauma yaita wenye nia kugombea urais. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini bado kuna habari inayosema Tanzania kuneemeka na madini ya uranium. Tanzania kuneemeka na madini ya urani. Lakini dola bilioni 1.2 kuwekezwa, Samia asema ni ushindi kwa nchi. Lakini serikali kuvuna gawio dola milioni 40 kila mwaka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa mbele. Lakini bado kuna habari inayosema Tanzania Grenada kuimarisha biashara diplomasia. Tanzania na Grenada kuimarisha biashara diplomasia. Wajumbe Chama cha Mapinduzi waanza kufyeka kufanya yao. Wajumbe Chama cha Mapinduzi waanza kufanya yao. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini Mpango aagiza mfumo BOT ukuze uchumi. Mpango aagiza mfumo BOT ukuze uchumi. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Zanzibar Leo asubuhi ya leo linaandika Hemedi aipongeza ZMBF kukuza ustawi wa jamii. Hemedi aipongeza ZMBF kukuza ustawi wa jamii. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Lakini Rais Samia azindua kiwanda cha majaribio cha kuchenjua urani. Rais Samia azindua kiwanda cha majaribio cha kuchenjua urani. Lakini INEC Angels kukutana kujadili uchaguzi mkuu. INEC na Angels kukutana kujadili uchaguzi mkuu. Lakini Uingereza yaiwekea masharti magumu Israel. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Lakini Profesa Khalfan, Zanzibar kuwa kitovu mifumo ya fedha ya Kiislamu. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Lakini tukiachana gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele, sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Majira lenye linaandika Mpango aipongeza BOT kwa kutengeneza ICBS. Mpango aipongeza BOT kwa kutengeneza ICBS. Lakini Sinzo Mgenja aishukuru CCM kwa kumwamini. Sinzo Mgenja aishukuru CCM kwa kumwamini. Lakini INEC yaahidi kutenda haki uchaguzi mkuu. INEC yaahidi kutenda haki uchaguzi mkuu. Rais Samia afunguka siri alionayo moyoni mwake. Rais Samia afunguka siri alionayo moyoni mwake. Lakini Januari uamuzi wa CCM kupokelewa na kukubalika. Januari sema uamuzi wa CCM kupokelewe na kukubalika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini polisi wadau wafanikiwa kupunguza ukatili Mwanza. Polisi na wadau wafanikiwa kupunguza ukatili ndani ya Mwanza. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira ukurasa wa mbele. Lakini Rais Samia afunguka siri alionayo moyoni mwake. Hiyo ndio habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa mbele asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini mwelekeo gazeti lako linaandika Samia Urani utapaisha uchumi na kuleta ajira. Huyu ni Samia sema urani utapaisha uchumi na kuleta ajira. Lakini vijana leteni mabadiliko sekta ya chakula. Vijana leteni mabadiliko sekta ya chakula. Na INEC asasi za kiraia wapanga ushirikiano uchaguzi 2025. INEC na asasi za kiraia wapanga ushirikiano uchaguzi 2025. Na tuangazie sasa gazeti Tanzania Yetu, fahari ya Tanzania yenye inaandika Profesa Mwandosya kinara matibabu ya saratani nchini. Huyu ni Dr. Biteko asema Profesa Mwandosya kinara matibabu nchini. Lakini bado kuna habari wanasema Dr. Matarajio aitaka ECOP kuongeza kasi utekelezaji miradi ya kijamii. Lakini shangwe simanzi vya tawala Chama cha Mapinduzi. Shangwe simanzi vya tawala Chama cha Mapinduzi. Lakini habari picha ikionyesha wakongwe ndani ya siasa za CCM wakiwa wameachwa, akiwepo Ole Sendeka, lakini Mpina tunamuona Gambo pamoja na January Makamba. Lakini ofisi ya msajili hazina yalenga kukusanya shilingi trilioni 2. Ofisi ya msajili hazina yalenga kukusanya trilioni 2. Lakini miaka minne ya Rais Samia, bajeti ya TARURA Mwanza yapanda kwa 300%. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Tanzania Leo gazeti lako linaandika waliokatwa CCM wahaha kusaka majimbo upinzani. Lakini January Makamba, wanaonihusisha na urais 2030 wanapiga ramli. Wanaonihusisha na urais 2030 wanapiga ramli. Lakini yafunguka kuhusu kukatwa kwake Bumbuli, aeleza namna watoto wake walivyolipokea, asema alilazimika kupokonya simu mzee Makamba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini TADB yaingia kwenye orodha ya benki kubwa nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kesi ya Lissu yaipigwa kalenda hadi Agosti 13. Kesi ya Lissu yapigwa kalenda hadi Agosti 13. Mafanikio ya miaka 5 ya Asenga Kilombero. Hilo ni gazeti lako la Mtanzania Leo ukurasa wa mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Raia Mzalendo gazeti lako lenyewe asubuhi ya leo ukweli na wazi linaandika Ole Sabaya aponzwa na rekodi yake mbaya akiwa DC hai. Ole Sabaya aponzwa na rekodi yake mbaya akiwa hai. Lakini Asenga ajinadi kwa miradi aliyotekelezwa Kilombero. Asenga ajinadi kwa miradi iliyotekelezwa Kilombero. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Raia Mzalendo. Lakini habari kubwa ni Rais Samia aipaisha Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Rais Samia aipaisha Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Lakini NEMC yatoa onyo kali kwa wanaochafua vyanzo vya maji na uoto wa asili. NEMC yatoa onyo kali kwa wanaochafua vyanzo vya maji na uoto wa asili. Hilo ni gazeti lako Raia Mzalendo ukurasa wa mbele. Lakini aliyechoma mtoto wake kwa petroli afungwa miaka 7. Aliyemchoma mtoto wake kwa petroli afungwa miaka 7. Na tukiachana sasa kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani. Raia Mzalendo kwenye michezo inatuhabarisha Majaliwa mgeni rasmi Stars na Burkina Faso, lakini Mwenda ahidi makubwa msimu ujao. Simba ya timkia Misri kuweka kambi. Hilo ni gazeti lako Raia Mzalendo kwenye kurasa za michezo. Lakini Mtanzania gazeti lako ni michezo naandika Majaliwa kuongoza mashabiki kwa Mkapa. Ni Majaliwa kuongoza mashabiki kwa Mkapa. Kocha Fadu ang'ang'ania mlinda mlango wa Namungo. Kocha Fadu amng'ang'ania mlinda mlango wa Namungo. Lakini gazeti lako la Uelekeo kwenye michezo naandika benchi la ufundi Yanga acha kabisa. Benchi la ufundi Yanga acha kabisa, limejaa mafundi mafundi waliobobea. Lakini Singida Black Stars yafunguliwa pingu za usajili. Simba ya paa Misri kambini. Kikosi kipya kimesheheni wazoefu wengi. Hilo ni gazeti lako la Uelekeo kurasa wa michezo. Lakini gazeti lako la Majira kwenye michezo naandika Stars fit 100% kuikabili Burkina Faso. Jobu awaita wa Tanzania kusapoti, wapo tayari kwa chani 2024. Lakini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kutoa mabasi 500. Mkuu wa mkoa Dar es Salaam kutoa mabasi 500 kwa ajili ya mashabiki kwenda kwenye kuwaona Taifa Stars. Lakini Kukubichi wafurahia ujio wa chani 2024. Na gazeti lako la Habari Leo Lenye linaandika Dar es Salaam yaandaa mabasi 100 mashabiki ufunguzi chani, Simba yaibomoa Mamelodi, Aucho aga rasmi Yanga. Hilo ni gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa michezo. Lakini bado kuna gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye michezo naandika Aucho aga rasmi Yanga, nyota Stars watakiwa kutumia fursa chani. Lakini Kante rasmi Simba, kikosi cha tua Ismailia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa michezo, tuangazie sasa gazeti lako la michezo. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Ekua Boyeli mtegoni, Ekua na Boyeli mtegoni, hawa ni nyota wapya wa Yanga. Lakini Mzize Dube waletewa mtaalamu mpya, Mzize Dube na waletewa mtaalamu mpya. Lakini Kante Msauzio wapewa siku 28, Fadlu afunguka kila kitu. Lakini Singida Black Stars kunoa makali ya kafu, huku Singida Black Stars kunoa makali ya kafu. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema Ibenge apindua meza mapema, Ibenge apindua meza mapema. Lakini kuna habari bado inayosema kimataifa, Mbeumo ajipa mabao 20 Man United. Huyu ni Mbeumo ajipa mabao 20 Man United. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Mwanaspoti ni kuwa na Boyeli mtegoni kunani, lakini Mzize na Dube waletewa mtaalamu mpya. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mwanaspoti kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa uangalizi mwema na kwaherini, asubuhi njema.